Hello, mambo vipi? Unayetutazama kupitia FAY TV. Mimi naitwa Willis na Junior Nadi Dadi Charity. Leo nazungumza kuelekea fainali ya CAF Confederation Cup kati ya mnyama mkali pengine kuliko wote mwituni Simba Sports Club, ambapo wamekita kambi pale Berkane Morocco kucheza fainali yao ya mkondo wa kwanza dhidi ya RS Berkane, ambao hawa ni mabingwa wa muda wote wa kombe hili la shirikisho barani Afrika, na Simba wanakwenda kuitafuta rekodi ya East Africa kuweza kulileta kombe hili. Utakumbuka kwamba kuna timu kutoka pale Kenya iliwahi kushiriki na kushinda kombe hili miaka ya nyuma sana, hiyo ni kwenye historia. Lakini kubwa ambalo linazungumzwa hivi sasa ni kuhusiana na ishu ya uwanja, lakini pia hapa Tanzania ina trend sana ishu ya Elie Mpanzu Kibi Sawala, mchezaji kutokea kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hayo yote tutakwenda kuyadiscuss hapa kwa uchache, mimi na mwanangu hapa na mwenzangu
2 plus Michano.
2 plus Michano bana.
Yeah.
Kunaonekana kuna figisu ambazo tumeshazoea soka la Afrika. Kuna figisu ambazo zimeanza kutokea kwenye ishu nzima ya uwanja. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, Hamisi Mwinjuma almaarufu kama Mwana FA alifika pale uwanja wa Mkapa, lakini pia hata Mheshimiwa Kabudi pia ambaye ni waziri mwenye dhamana hii ya michezo alifika uwanja wa Benjamin Mkapa, tukaona wamekagua na wakatuhakikishia kabisa kwamba uwanja uko tayari kuhosti fainali kubwa kabisa. Lakini leo hii kumekuwa na taarifa nyingi sana mtandaoni kwamba ule uwanja CAF hawajaupitisha. Bado hazijawa ni taarifa rasmi, lakini taarifa zinasema kwamba CAF hawajaupitisha na Berkane wenyewe wameshatafuta na kubook hoteli pale Zanzibar. Hivyo fainali ya mkondo wa pili inaweza ikapigwa pale Zanzibar. Mimi binafsi nimeichukua hii ni kama figisu za mpira wetu, kwa sababu siku mbili kabla tunaambiwa kwamba Berkane wamesha book uwanja na wamesha book hoteli, alafu taarifa inakuja kutoka leo kwamba mechi itachezwa Zanzibar. Lakini kuna jamaa mmoja anaitwa Fouzi Lekjaa ambaye huyu ni makamu wa rais wa shirikisho la mpira barani Afrika. Huyu ni Morocco ambaye pia ndo mwanzilishi wa klabu ya RS Berkane. Kwa hiyo hapo watu wanaona kuna figisu ambazo zinatengenezwa. Wewe kwa upande wako unaichukua kama figisu ama mchezo wa Simba dhidi ya Al Masry, kile ambacho kilionekana uwanja kujaa maji, inaweza ikawa ni chanzo cha mchezo huu kutokupigwa katika uwanja wa Mkapa Dar es Salaam?
Binafsi mimi nachukulia ni fainali kwa sababu fainali tu haiwezi kachezeka kwenye pitch tu peke yake. Hiyo haiwezi kuwa fainali.
Yeah.
Fainali ili itwe fainali lazima iwe na nyanja nyingi tofauti. Nyanja za mashabiki, nyanja za uwanjani wachezaji, kocha bato, nani atawini katika filosofi zake, na nyanja hii pia ya viwanja.
Yeah.
Ndio maana tunasema hii ni fainali. Fainali haijawahi kuwa nyepesi hata siku moja.
Yeah.
Hasa yanakutana kwa vigogo wakubwa. Ukizungumzia Berkane, ili ndio kombe lao ambalo ambalo wanajivunia nalo, ambalo hata ukiamsha usingizini bwana tucheze, wao wanacheza.
Yeah. Yeah.
Ukizungumzia Simba kwa robo tano zake fainali za CAF na hii ya sita ya shirikisho, tunasema kwamba hawa ni mafahali wawili wamekutana.
Yeah.
Na kitu ambacho mimi nachokiona ni kama Berkane wametuchungulia vile kwamba Watanzania sisi tunapenda sana mitandao.
Yeah.
Yaani swala lolote ambalo ukiripoti kimtandao linakuwa kubwa sana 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 sana.
Kubwa sana, yeah.
Na hii yote ni kuchagiza tu kwenye kuelekea fainali. Wamejua Tanzania tunapenda sisi mitandao, na ndio maana wakatengeneza hiki kisiasa ambacho kinatuambia kwamba wao wamebook hoteli Zanzibar, kwa sababu nani ambaye anathibitisha kwamba wamebook hoteli Zanzibar?
Yeah.
Okay, anyway, wamebook hoteli Zanzibar. Wamebook hoteli gani?
Yeah. Yeah.
Hamna mtu ambaye atakayetoka front akasema kwamba wamebook hoteli fulani.
Yeah.
Ndio maana tunarudi pale pale, hizi ni propaganda tu za kuelekea finali.
Ni propaganda.
Na mimi nafurahi kuona vitu kama hivi vinafanyika, kwa sababu hata yule ambaye hajui kuna kitu gani kinakuja kutokea tarehe 15, tarehe 17 na tarehe 25, anajua kitu gani ambacho kinaendelea.
17. Yeah.
Ukipita kwenye madaladala utakuta habari hizo hizo, vijiweni habari hizo hizo, popote pale habari hizo hizo.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nafurahi kuona finali imechachuka kiasi hiki, lakini baada ya siku mbili tatu mbele CAF atatoka atatuambia finali anachezwa wapi.
Yeah, na Simba Sports Club wenyewe wameposti rasmi kwenye page yao na kuchapisha taarifa ambayo inasema kwamba taarifa rasmi kuhusiana na uwanja wa mchezo wa marudiano wa fainali ya kombe la shirikisho Afrika itatolewa baada ya mchezo wa awali utakaochezwa Jumamosi Mei 17, 2025. Mchezo wa kwanza utachezwa pale Morocco, lakini bado Simba wanasisitiza kwamba hawana taarifa rasmi Mpaka sasa ya mchezo utachezwa wapi.
Yeah, ni kweli.
Tunakwenda kwenye fainali ya kwanza, lakini hakuna taarifa rasmi ya klabu ambayo inacheza fainali kwamba mchezo wao wa nyumbani utachezwa wapi. Bado tunazungumza kuhusiana na soka la Afrika ambalo limekuwa lina huku na kule. Bado wiki moja takriban ama siku kadhaa kuelekea mchezo mkubwa wa fainali, alafu pia bado hamjapewa taarifa rasmi mnachezea wapi. Hii inaweza ikawaathiri kisaikolojia nyie ambao ndo mnaiendea fainali hiyo 2+.
Na sio kweli, kwa sababu hata watangaze siku tatu kabla kwamba mchezo utacheza kwa Mkapa. Ni Simba akiamka, hata ukimwamsha usingizini, bwana kesho unacheza game ya kimataifa kwa Mkapa. Ile kwake itakuwa ni ewala, tutaingia uwanjani atakamua. Yeah, kila kitu kitakuwa sawa. Shida naiona hapo ni endapo CAF watatoka watakuja kusema kwamba mechi inaenda kuchezewa Zanzibar. Tukikumbuka kwamba mpaka sasa hivi robo tatu ya tiketi zishauzwa. Ni watu zaidi ya 15,000 mpaka 20,000 washanunua tiketi. Naambiwa uwanja wa Zanzibar hauchukui idadi ya watu 20,000. Kama Simba wameshakata tiketi ya watu 20,000, maana yake ni kwamba kuna watu wengine ambao wapo njiani kukata tiketi watamisi pambano hilo.
Watu 20,000.
Yeah, hiyo ndio itakuwa hofu yangu kubwa. Lakini kwamba kutangazwa venue siku tatu kabla, wiki kabla ya mechi kwa Simba, sidhani kama kutakuwa na shida yoyote.
Kutangaza mechi siku tatu kabla ya mechi hatakuwa na shida yoyote. Bana, taarifa nyingine kuhusiana na taarifa ambayo ilikuwa imezagaa sana jana kwenye mitandao ya kijamii jana juzi kuhusiana na mchezaji machachari na mashuhuri kutokea klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Elie Mpanzu Kibisawala. Kulikuwa kuna taarifa kwamba Mpanzu ni mchezaji wa mkopo na loan yake inatamatika mwisho wa msimu huu. After loan atarejea katika klabu yake ya AS Vita Club pale DRC Congo. Lakini leo hii msemaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ameweka wazi kwamba Kibisawala ana mkataba wa miaka 2 na ametumikia robo tu ya mkataba wake. Hizi zilikuwa ni ajenda za wapinzani kuhakikisha kwamba wanafifisha hii fainali, pengine kuzusha ajenda, kwa sababu jana nimeona pia ajenda nyingine imezuka kwamba goalkeeper Pimpin Kamara Horoya wanamtaka kwamba ni goalkeeper wao na yuko kwa mkopo. Hii imekaaje?
Tunarudi pale pale. Watanzania sisi tunapenda sana mitandao, na kama ukifuatilia zaidi kuna ile sakata la tuchezi, Yanga wanasema tuchezi, bodi ya ligi wana matatizo, bodi ya ligi nao wanasema hivi. Kwa hiyo ni kuelekea katika kufifisha, kwa sababu ili jambo moja likue lazima moja life. Kwa hiyo ni kuelekea kule kule kwenye kuzima jambo moja ili jambo lingine liendelee. Pia naweza nikaamini kwa wapinzani wa Simba kwamba wanaweza wanawatoa kwenye reli ili wasi focus na kile ambacho kimewapeleka Morocco na ambacho kitakachowarudisha hapa Tanzania kucheza finali ya mkondo wa pili. Kwa hiyo mimi nadhani ni vile vile tu propaganda zinaendelea. Kwa mfano kama, na sidhani kama Simba wana sababu ya kutoka mbele naanza kujitetea, kwa sababu kama mtu kitu ni cha kwako huwezi ukaanza kujidefend kwamba nilimchukua huyu, nilifanya hivi, nilifanya hivi. No, waendelee na focus yao ya kuendelea na finali. Swala la Mpanzu, wamemsajili hawajamsajili, wao wenyewe ndio wanajua na mikataba ndio tutakayoongea. Kwa hiyo sidhani kama watatoka mbele waongee kwa kumfaidisha nani. Hakuna sababu ya kumfaidisha mtu yoyote kwenye jambo hili. Kama ni mchezaji wa kwao, ataendelea kuwa wa kwao.
Kulikuwa kuna ugumu gani kwa mwenyekiti? Mwenyekiti, wewe una dhamana ya Watanzania zaidi ya 30,000 ambao wana zaidi ya milioni 30 ambayo wanaisapoti timu yako, wanatamani kujua habari kutoka kwako. Kulikuwa kuna umuhimu gani kutaja either ni mchezaji wetu kwa takriban miaka mingapi? Nafikiri ile ndio imesababisha hii shughuli imekuwa hyping kubwa sana.
Tunarudi pale pale, hakuna sababu yoyote ya yani unamfaidisha nani? Kwa sababu na kwa nini lije sasa hivi? Kwa sababu Mpanzu amekuja Simba hapa sio leo, sio jana, sio juzi. Kwa nini wasiulizie tangu kipindi Mpanzu anafika hapa Tanzania? Na siku ambayo Mpanzu alikuja ni siku ile ambayo Simba walikuwa wanacheza na nadhani ni Tripoli. Ndo Mpanzu alikuja rasmi pale Simba. Na kwa hiyo kwa nini isiwe siku hizo zilizopita ije lizungumzike leo? Tunarudi pale pale. Hizi ni siasa. Kwa hiyo na siasa siku zote anayechanga vizuri karata yake ndo anaweza kumfifisha mpinzani. Kwa hiyo kupitia siasa kuna vita haichagui. Watu wanakuambia vita ni vita mura. Kwa hiyo vita haichagui, unachagua upande gani? Yaani anayepigana na wewe hakuchagui silaha. Wameamua kuja na vita ya kusema Mpanzu ni mchezaji wa mkopo. Fine, wacha endelee, na sidhani kama ni Mwenyekiti amekosea kusema ile mchezaji wake. Ni kweli mchezaji wake, na haina sababu ya kuja kutoka kusema kwamba mchezaji ana mkataba miaka 3, 4, 5. Haina sababu yote, kwa sababu aseme hivyo mchezaji ataendelea kucheza, na saizi yuko Morocco. Asiseme hivyo mchezaji ataendelea kucheza. Kwa hiyo mimi naungana na Mangungu moja kwa moja
Wewe unaungana na Mangungu moja kwa moja kwamba ilikuwa ni sahihi kutokutoa taarifa sahihi kwa mchezaji ambaye Watanzania wanataka kusikia.
Sahihi, sahihi, Ni sahihi. Mimi naona iko sahihi kwa sababu mkataba umeingia Mpanzu na Simba. Mkataba hujaingia Mpanzu, Simba na Watanzania, hapana. Wanachotakiwa kumuona yeye ni Mpanzu anacheza. Kwa nini Mpanzu leo hachezi? Waje waulize. Lakini sio kwamba Mpanzu ana mkataba miaka mingapi, hiyo haisaidii chochote. Mpanzu anaingia uwanjani, anaingia uwanjani. Mpanzu amesafiri na timu, Mpanzu amesafiri na timu. Kwa hiyo yuko sahihi.
Okay. Bana, tunazizika rasmi propaganda za Elie Mpanzu Kibisawala kuwa ni mchezaji wa mkopo kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na ni rasmi sasa. Semaji Ahmed Ally ameweka wazi kwamba Mpanzu amemalizana na Simba, alikuwa tayari amemalizana na Simba kwa kandarasi ya miaka 2, kwa hiyo ametumikia robo tu ya kile ambacho alikianza. Kwa hiyo Mpanzu msimu ujao ataendelea kuvaa jezi ya Simba, labda Wekundu wa Msimbazi wenyewe waamue kumuuza, ni mali yao halali kabisa. Swala la uwanja tusubiri baada ya mechi ya kwanza, tutakuja tena hapa mimi na 2 Plus kulitolea ufafanuzi wa kile ambacho kitakuwa kimeamuliwa. Pointi ya msingi ni wewe kuweza kuminya subscribe button ili uweze kuwa kwanza kupata matukio yote ya kimichezo, lakini usisahau kulike pamoja na kusubscribe ya kuitwa Fay TV. Mimi naitwa Wills Sna Junior, nilikuwa na ndugu yangu
2 Plus Michano.